Assalamu alaikum, hello, karibu. Leo tutaangalia kuhusu kinywaji ambacho kinanisaidia sana kupata choo kikubwa kwa urahisi, vile vile kinanisaidia sana katika tumbo langu, na vile vile tutaangalia na faida zake ambazo ni muhimu sana kwa afya ya kila binadamu. Basi ikiwa we ni mgeni hapa, please nakuomba sana usiache kusubscribe, pia like hii video, inasaidia sana sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile usiache kushare kwa wapendao ikiwa wana matatizo kama haya, ama vile vile ikiwa wanataka kujikinga kutokana na matatizo ya kutokupata choo vizuri. Basi karibuni jikoni tuangalie. Tukiangalia mdalasini ina uwezo wa kupunguza weight kwa haraka, inasafisha damu, vile vile inasaidia sana katika kupunguza maumivu ukiwa katika hedhi. Vile vile acha tuangalie na matumizi ya tangawizi, faida zake. Je, ni zipi? Tangawizi inasaidia mfumo wa usagaji chakula, vile vile inasaidia kutoa mafuta hatarishi mwilini, huua bakteria tumboni, vile vile huondoa sumu mwilini kwa haraka sana, hushusha cholesterol, vile vile ina madini ya potassium na magnesium ya kutosha. Tukienda kwa limau, acha tuangalie faida zake, kama pia zina virutubisho vya kutosha katika kutumia limau. Limau ina uwezo mkubwa sana sana wa kusaidia usagaji chakula, vile vile aweza kuzuia mawe kwenye figo zako, ina vitamin C, vile vile ina maji ambayo ni virutubisho muhimu sana katika mili yetu. Ina uwezo wa kusaidia kupunguza weight ikiwa utafuatilia vizuri mlo wako. Basi baada ya kukatakata tangawizi zako vizuri, utachukua limau lako uliloliosha vizuri na kuzikata slices ndogo ndogo. Weka kila kitu chako katika sufuria yako. Jamani, kinywaji hichi kimenisaidia sana sana. Napata choo bila tatizo lolote, bila hata tabu yoyote nikienda chooni. Alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mungu. Unaweza ukajaribu na wewe dadangu, kakangu, babu, nyanya, wote mnaoniangalia. Basi baada ya kuweka kila kitu katika sufuria, utaweka jikoni. Baada ya hapo utafuatilia na kuweka maji kiasi cha vikombe 2 ama kiasi cha familia ambayo muliopo, unaweza kuongeza maji yako. Baada ya hapo basi funikia vizuri kama unavyoona hapo katika video. Wakisha jiko lako na wacha itokote takriban dakika 10 mpaka 12. Hakikisha kimetokoseka vizuri vizuri sana. Kinywaji chako kikishamaliza kutokoseka vizuri, zima jiko lako na wacha kitulie kiasi cha dakika 20 na usisubiri kipoe kabisa. Baada ya hapo basi, tukiendelea, utahitaji tango ama cucumber. Kwa watu wa Kenya wanajua kama cucumber. Chukua cucumber yako isafishe vizuri, kisha endelea kufanya hatua kama hivyo unavyoona hapo katika video. Vile vile cucumber ina uwezo wa kupatia mwili maji ya kutosha, vile vile huondoa sumu mwilini na vile vile husaidia sana sana kusafisha tumbo lako, vile vile husaidia kupunguza mafuta mwilini. Jamani, utakapokunywa kinywaji hichi kitakufanya udetox kabisa kabisa, uchafu wote uliopo tumboni unatoka, uchafu wote uliopo tumboni unatoka kabisa. Baada ya kukata cucumber zako kama hivyo, okay, tuendelee na hatua nyingine. Utachuja kinywaji chako cha limau, tangawizi pamoja na mdalasini kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na unaweza ukafanya zoezi hili mara 2 mpaka 3 kwa wiki, inategemea na vipi unavyohitaji kupata choo vizuri na vipi unavyohitaji kudetox tumbo lako.
Ukishamaliza basi utachukua mdalasini utaweka katika vikombe vyako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya hapo basi chukua tango lako ama cucumber ulizokatakata slices ndogo ndogo, weka humo ndani kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na kinywaji hichi kina uwezo wa kukaa katika fridge bila kuharibika kwa muda wa siku 3 mpaka 4, ila usizidishe siku ya 4. Itakuwa virutubisho vyote vimemalizika. Weka kama hivyo unavyoona hapo katika video, my dear. Ukisha kumaliza kuweka kama hivyo, utachukua yale maji yako ya limau, mdalasini pamoja na tangawizi, utaweka humo ndani. Baada ya kuweka humo ndani, basi utawacha kitulie kiasi cha dakika 15 ili cucumber nayo iweze kufanya kazi yake vizuri. Na baada ya dakika 15 basi unaenjoy kinywaji chako. Utapata choo bila tatizo lolote, ila hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Maji yanasaidia sana digestion ya matumbo yetu, maji yanasafisha uso wako, maji yanafanya mwili wako wote ukue katika hali na afya nzuri kabisa. Ikiwa umependa video hii mpaka hapa, please nakuomba usiache kulike hii video, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile ikiwa ni mgeni hapa, please subscribe. Baada ya kusubscribe kuna kengele inakuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili usipitwe na video zangu kila ninapo upload. Asanteni sana na niwatakieni siku njema. Kwaherini.